Kama nilivyosema, kichwa cha somo ni Roho wa Kristo na Injili, na siku hizi zilizobakia ndicho ambacho tutakiangalia, na imani yangu ni kwamba kila siku inavyoenda Roho wa Kristo atapata nafasi ya kuthibitisha na kuleta uhalisia wa hicho ambacho tumejifunza. Kwa hiyo nikasema nataka tuwe na mistari kama miwili hivi ambayo inatuongoza. Kwa hiyo tunapokuwa tukizungumza haya tutakayozungumza, tutakuwa tumepiga kambi hapo. Sentensi ya kwanza ni sentensi ambayo Bwana Yesu alisema. Bwana Yesu alisema, niangalia alichosema. Inapatikana katika Yohana 6:63. Alisema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Hichi ndicho ambacho Bwana Yesu alisema. Alafu mstari mwingine tunaupata katika Wagalatia 5 mstari wa 25. Anasema Mtume Paulo ama Roho Mtakatifu kupitia Mtume Paulo anasema hivi: tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Sawa? Tukiishi kwa Roho basi na tuenende katika Roho. Na sentensi ya tatu hiyo ilikuwa ni Wagalatia 5:25. Sentensi ya tatu tunaipata katika kitabu cha Zakaria mlango wa 4 mstari ule wa 6. Anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sawa. Kwa hiyo hii mistari mitatu nataka ituongoze. Nina uhakika kwa 100% Wakristo wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu hawazingatii hivi vilivyosemwa hapa. Kwa ufupi kwamba hawamtegemei Roho. Sawa? Hilo linaloleta shida.
Sasa turudi kule kwenye Warumi sasa, tukaangalia mambo kadhaa. Warumi mlango wa kwanza. Nirudie kusema tena, eneo lolote la maisha yako ambalo una changamoto ni kwa sababu haujalitiisha chini ya Roho Mtakatifu. Si tumemruhusu kwa vipande. Si kwa kiasi kile ambacho unakubali kwamba Yesu ni Bwana kwenye eneo hilo la maisha yako, ndivyo ambavyo na Roho naye atajaa. Tuko sawa? Okay. Twende Warumi, kumbuka tunaangalia Roho wa Kristo na Injili. Warumi mlango wa kwanza, naanza mstari wa kwanza. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye, yani Kristo, tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Sawa? Kwa hiyo tuliona kwa nyuma kidogo, kuja tujikumbushe kidogo kwamba Injili inamhusu nani? Yesu Kristo. Sawa? Na kwamba na wote wanaosikia, wanatakiwa kujitiisha kwa imani chini ya nini? Chini ya jina lake. Si ndio? Sawa? Kwa Paulo anasema ameitwa kuhubiri habari njema. Sasa anasema wote wanaosikia hii injili wanatakiwa wajitiishe kwa imani chini ya jina la Yesu. Na kwa maneno mengine tunapozungumzia Kristo maana yake nini? Mwana wa Mungu. Ndio maana ameanza kwenye hapa anasema habari njema ya Mungu, alafu anaelezea inayomhusu mwanawe aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili katika ukoo wa Daudi, na kwa jinsi ya roho akatangaza kuwa kwa roho ya utakatifu na kwa ufufuo wa wafu kuwa ni mwana wa Mungu. Tuko sawa? Sasa kwa hiyo kuna habari ya kuhubiri Injili. Sasa Injili tunaisikiaje? Injili tulisema ni habari njema, si ndio? Sasa nataka twende Warumi 10, tuweke msingi fulani hivi. Warumi mlango wa 10, kwamba anasema mataifa yote wanatakiwa wajitiishe chini ya jina lake, si ndio? Tukianza Warumi 10 mstari wa 9, anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kila amwaminie nani? Yesu Kristo. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Sawa? Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sawa? Sasa huko mbele tutaangalia anapozungumzia neno kuokoka, si Kanisa imechukuliwa ni kuokoka kwa roho yako iende mbinguni. Na kwa kuwa kanisa limeamini hivyo, matokeo ndivyo yalivyo. Lakini hili neno kuokoka, wokovu, ni neno pana. Linagusa maeneo yote ya maisha yako. Chochote ambacho hapo ulipo sasa hivi unakihitaji, ili neno wokovu ni jibu. Kwa anapozungumzia wokovu, haijalishi ni unahitaji kusaidiwa kwenye afya, unahitaji kusaidiwa kwenye uchumi, unahitaji kusaidiwa kwenye mahusiano, unahitaji kusaidiwa kiroho, unahitaji hela, unahitaji nini, unahitaji nini. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. It doesn't matter. Sawa? Sawa? Okay. Tutaangalia huko mbele tunavyoenda. Anasema basi, mstari wa 14, basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamuiteje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Si ndio? Sasa anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari, wahubirio habari ya mema. Kwa anasema hawa watu hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuamini, si ndio? Sasa kwanza hawawezi kulitia jina la Bwana kwa sababu hawamwamini. Na watamwaminije kama hakuna mtu aliyewahubiria? Na sisi tumeagizwa katika Marko 16:15 na Mathayo 28:19 kuendelea, tumeambiwa tuende tukahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Kwa hiyo na tusipoenda sisi. Sasa anasema tena wamsikieje pasipo mhubiri, tena wahubirije wasipopelekwa? Sasa najua kile ikizungumzwa wasipopelekwa tunazungumzia hela. Si ndio? Ukisema katika kusoma mstari, unajua ni bakuli linapita. Hebu nikuulize swali. Wewe kwenda kwa jirani yako unahitaji shilingi ngapi? Si, na hii imekuwa ni kosa kwa miaka mingi kwenye kanisa, wamegeuza mtu mmoja yule anasimama pale mbele kwamba huyo ndio mhubiri, hao wengine wote a. Huyu anayesimama hapa mbele anatakiwa awawezeshe hao waliokaa huko ili nini? Kwa kuwafundisha ili wafanye nini? Waende. Kwa hiyo anasema wahubiriji wasipopelekwa, jana tuliwapeleka. Hamna kupelekwa kwingine, unasubiria kwingine hakuna. Ndio maana kwenye Warumi 1:5 Paulo anasema kwamba kupitia Kristo tumepewa neema na utume. Tumewezeshwa alafu tukatumwa. Kwa hiyo ni marufuku kwa wewe kujiona kwamba huwezi. Ni kosa kuona kwamba yule mtu unayemfuata kwamba atakushinda, hawezi. In fact yule mtu yuko tayari kuokoka kuliko ambavyo uko tayari kumhubiria. Kama uamini, kasome Biblia. Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hatuna matatizo na mavuno, tuna tatizo na watendakazi. Na anaposema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, lile neno linalotumika pale neno hilo hilo linalotumika kufukuza pepo. Kwamba Wakristo hao hawaendi kwa hiari mpaka wasukume kama wanafukuza pepo. Okay. Kifikaga hivi inakuwa hivyo, haina shida. Kwa anasema umepewa utume lakini umepewa na neema. Unawezeshwa kwanza alafu unatumwa. Sawa? Si ngoja nizungumze kitu kidogo hapa afu tuendelee. Hichi kitu ni serious. Nakumbuka mwaka 2011 nimekwenda Chalinze, sehemu moja inaitwa Pingo. Nani amewahi kusema sehemu inaitwa Pingo? Ni kijiji kimoja, idadi ya wachawi ni sawa na idadi ya miti. Sizungumzii vishramu, nazungumzia miti mikubwa. Yaani kama unaweza kuhesabu miti mikubwa kadri unavyohesabu ndio idadi ya wachawi walivyo. Pale makanisa yote yamefungwa isipokuwa kanisa la Katoliki na Lutheran, kwa sababu wao hawana ugomvi na mtu. Lakini makanisa yote ya kiroho yakija hayamalizi mwaka. Wachungaji wanalala nje sana. Kwa hiyo nimeenda pale kwa kuna kasemina kadogo, kuna watu kama labda idadi kama ninyi hivi. Nikafundisha, lakini wakati huo nimeenda pale Dar es Salaam, Nimeacha mke wangu ana tatizo la mimba inatoka. Kwa hiyo nimeenda nimehubiri pale, kuna mama mwingine anakuja na matatizo kama hilo, nikawa nimewaombea pale na nini nikamaliza. Wakati narudi, niko kwenye basi narudi Dar es Salaam, nimefika sehemu moja, kwa wale wanaofahamu Dar, ukiingia wanaita ndio Ubungo, TANESCO, whatever. Naanza mai kwenye gari namuuliza, ambia sasa Bwana Yesu inakuaje? Huku watu wamepona alafu huku kwangu mambo hayajaenda. Alafu akaniambia kitu kimoja. Akaniambia ugonjwa ama kwa maana hiyo tatizo lolote ambalo linatoka kwa ibilisi, ni ibilisi anajaribu kupindua serikali halali ya Yesu Kristo iliyoko madarakani ama ya Mungu. Kwa hiyo wewe kila unavyoshindwa na kusita ama kulegea, maana yake ni kwamba unashirikiana na ibilisi kupindua serikali halali. Kwa hiyo wewe ni muhaini. Kumbuka mke wangu ana matatizo. Nitegemea jibu la faraja, nikapata jibu la jeshini. Sasa tuna hii picha tulionayo Wakristo wengi kwamba Yesu sop sop. Yes, Yesu ni mwema mno, rehema zake ni kubwa, hujawahi kuona. Lakini pia anapofika mahali kwa sababu ya uzembe unataka kushirikiana na adui, ndio inabidi uwe mwangalifu. Ndio maana si halali kwa mtu yeyote mahali popote wakati wowote kukumbatia ugonjwa, umasikini, korokoro yoyote ya ibilisi. Hutakiwi uikumbatie wala hutakiwi utoe maelezo kwa namna yoyote ile. Ni mbaya, ni mbaya basi. Inaeleweka? Si wengine kupona inakuwa ngumu kwa sababu wanakumbatia ugonjwa, wanakumbatia umaskini, wanakumbatia laana, wanakumbatia matatizo. Na sasa naye anaweza akafanya hivyo, wako wengi tu. Ha? Yuko mtumishi mmoja anaitwa Keresagi, nani amewahi kumsikia hapa? Walienda mahali kwenye nyumba wakafanya ibada, alafu wakaanza kuomba. Kulikuwa kuna mzee mmoja yuko kwenye wheelchair. Power ya Mungu imeshuka, pasta mpaka wheelchair imenyanyuka juu. Yule mzee ameng'ang'ania, haachilii kutembea. Wamehangaika naye zaidi ya dakika 10. Yaani wheelchair inanyanyuliwa na nguvu ya Mungu inaelea, mzee ameshikilia. Baadaye Kenneth Hagin akamwambia, wewe mzee hutaki kupona sio? Akasema yeye sitaki kupona. Akamuuliza kwa nini? Akasema mimi nilikuwa ni sheriff. Sema kwa huku Tanzania tungesema OCD. Kwa hiyo nilipata ulemavu nikiwa kazini. Kwa hiyo kila mtu ananiita mimi shujaa. Leo hii na umri umekwenda, nikipona naanzaje kufanya kazi? Sitaki kupona. Si. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema wamwaminije wasipofanya nini? Wasiposikia. Na wasikieje pasipo mhubiri? Na wahubiriweje pasipo mhubiri fanya nini? Kupelekwa. Na sisi tumepewa neema, uwezesho, tukaambiwa tufanye nini? Tuende. Sasa anasema hivi, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema ama habari ya mema. Sasa 16. Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Ndio hicho nilichokuwa nikizungumza. Sio wote. Anasema kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa ile wanaposema neno la Kristo, tafsiri ni mbovu kidogo. Kumbuka tangu huko juu wanazungumzia kuliitia jina la Bwana, wanazungumzia kumwamini Bwana. Kwa hiyo lugha sahihi ilitakiwa kwamba imani chanzo chake ni kusikia ujumbe unaomhusu Kristo, ni kusikia mahubiri, kusikia habari inayomhusu Kristo. Ndio tafsiri sahihi. Maana yake nini? Maana yake ni hii, itakapofika mahali Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba akawa ni halisi zaidi kuliko matatizo yanayonizunguka, majibu yangu yanadhihirika. Sawa? Sawa? Inaeleweka? Ama eleweki? Itakapofika Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba anakuwa halisi ndani yangu kuliko matatizo yanayonizunguka, jibu lako lazima lidhihirike. Tuko sawa? Lakini angalia mstari wa 16 anaposema Isaya, lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kumbuka tumeambiwa tupeleke habari njema inayomhusu Yesu Kristo ili watu wote wajitiishe kwa imani chini ya nani? Ya jina la Yesu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tunaenda vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo tumetumwa habari njema, nitarudia tena. Kiini, msingi wa habari njema ni Yesu Kristo wa Nazareti ama Yesu wa Nazareti. Sawa? Okay. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo zingatia, anazungumzia kwamba watu wanaposikia injili wanatakiwa kufanya nini? Kujitiisha ama kutii. Ndicho nachokitafuta wakati nakwenda kwa mtu. Si ndio jamani? Napoenda kuzungumza na mtu, haijalishi nazungumzaje. Lengo langu mwisho wa siku ni huyu mtu ajitiishe kwa Yesu Kristo. Haijalishi namuombea apone, si ndio? Haijalishi namwambia maneno gani, mwisho wa siku ni huyu mtu ajitiishe chini ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa nisikilize vizuri sana. Roho Mtakatifu siku zote anafanya kazi na kusudio la moyo wako. Kwa Kiingereza tunasema with the intent of your heart, kwamba kile ambacho nakusudia kwenye moyo wako ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu atafanya kazi na wewe. Kama umeenda upige porojo ili akuone una ufunuo mwingi sana, ili umshirikishe ufunuo kanisani kwenu, ndicho utakachokipata hapo ashiriki. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfanya nini? Kushuhudia habari za nani? Za Yesu Kristo. Ndio shahidi. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa niachie hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tukahubiri habari njema zinazomhusu Yesu Kristo kwa kila mtu, ili waweze kujitiisha kwa nini? Kwa imani chini ya nini? Ya jina lake Yesu. Sawa? Sasa nataka tuchambue kidogo. Tujiulize swali hili. Habari njema, Habari njema kuhusu Yesu. Kuhusu Yesu Kristo sema. Si ndio? Inahusu nini? Si ndio? Inahusu nini? Kwa nini hiyo ni habari njema? Si ndio? Kwa nini hiyo ni habari njema? Sasa anayeweza kutusaidia akatupa idea, wazo, ni Yohana Mbatizaji aliyekuwa mtangulizi wa Yesu, aliyekuja kusema tunyooshe nini? Mapito. Ni mapito ama njia? Maana waliotafsiri Biblia wangejua siku hizi kuna walokole wasingesema mapito, wangesema njia. Maana siku hizi mapito ina maana tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali mtu akwambia habari ya mapito. Huo ni uongo wa Ibilisi. Mkristo hatakiwi kupita kwenye mapito. Na Mkristo ana mapito. Mbona mmekaa kimya sana? Sikiliza. Mimi nilivyotolewa baa, mke wangu akapoteza kazi, mimi na yeye. Tukasota, tulisota miezi mingapi? Nadhani miezi mitano, haikuvuka 6. Na hali ilikuwa ngumu. Na sababu ya si kusota na mke wangu naye mimba zikawa zinaharibika, sio kwa sababu Mungu alikuwa anatupitisha, ilikuwa ni kwa sababu ya ujinga. Ujinga ulivyoondoka na matatizo yakaisha. Kwa hiyo kama wewe unapita, maana yake umejaa nini? Usiseme tu haleluya. Maana na mimi nilikuwa nimejaa nikauondoa. Ujinga ukiondoka na matatizo yanafanya nini? Yanaondoka. Na unajua ujinga mkubwa unapatikana wapi? Kanisani. Unafundishwa na watumishi. Watu hawataki tena. Mimi mwenyewe shahidi, mimi walienda wakaniambia hivyo.
Maana nilienda kwa mtumishi mmoja kule Dar es Salaam kule, yuko sehemu moja huko Buguruni huko. Ana kanisa kubwa tu, mzee anaombea mmoja hivi. Tukaenda pale akasema tumeenda na mke wangu tunaendesha na gari tunalia shida. Akatukaribisha kwa sababu mke wangu ni rafiki, alikuwa rafiki na mtoto huyo mzee. Kwa hiyo tukapokelewa vizuri tu. Mzee akasikiliza hoja zangu pale, nimenuna. Sijawahi kuona. Na unajua kununa kale. Akanisikiliza akasema, asema usipate shida bwana mdogo, unajua una lulu. Ukiwa una lulu, wokovu ni lulu. Kwa hiyo watu wanatamani, kila mtu anataka. Akasema hizi changamoto tunapita pita. Mimi wakati tumeanza huduma na mke wangu hapa, huyu rafiki yenu huyu, anamtaja mtoto wake sasa. Sasa ile tulikuwa tunakosa chakula kabisa. Inabidi aende Muhimbili kule jalalani kule akokota ugali na maharage, aje tusafishe ndo tule. Kabidi nikae vizuri. Sasa siku nyingine anaenda anakosa hata huo ugali na ukoko huo mchafu wa kokota, kwa hiyo inabidi tushindie maji. Yaani mzee alipiga mazungumzo kale dakika 30 hivi. Alafu akaniangalia usoni. Kabidi niangalie chini. Asa ngoja niwaombee tu Bwana iwe nyepesi. Na hapo nilikuwa nimetoka kwa mtumishi mwingine akasema mapito yanaleta utukufu mkubwa. Kwa hiyo akasema ngoja nikuombee utukufu, nani matatizo yaongezeke utukufu mkubwa. Nikamwambia mtumishi ishie hapo hapo. Huu utukufu kama ndo matatizo yanaleta utukufu, huu utukufu unanitosha. Na baba tumetoka kwenye gari tunaangalia na mke wangu kwamba mimi ndani tuna matatizo, kumbe kuna watu. Mke wangu akaniambia si unaona inabidi uvumilie. Tukaenda tunatokea Buguruni hapo. Nafika maeneo ya karibu na Sinza Sinza, nikamwambia nikwambie kitu. Mimi sidhani kama Mungu yuko hivyo. Kama Biblia inaniambia Mungu ni baba, alafu anarombana, Mimi nadhani kuna kitu watumishi hawajaelewa. Na sitatulia mpaka nijue ukweli. Hawa inawezekana nina ukweli kwao, lakini kwangu. Kwa hiyo ningesikilizana nao wale, ungekuta mpaka leo bado nasota. Na kuna mistari tu inayo imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa mateso mengi. Bila shaka wenye haki wote watateseka. Najua mnaijua mistari. Okay, tuendelee. Watoto hawataki tena. Hapo sasa. Tuko sawa? Kwa hiyo chochote, ugumu wote unaopitia ni kwa sababu ya ujinga, sio kwa sababu Mungu anakupitisha. Jamani, wala sio ngumu sana. Swali. Nani hapa huwa anaonyesha upendo kwa mtoto wake kwa kumpiga? Kwa kumpa magonjwa? Ama una biashara unataka kumkabidhi sasa, kwa hiyo kabla hujamkabidhi, si ndio? Unachukua sindano alafu unamchomekea ukimwi ili aumwe vizuri sasa, ili aweze kwa sababu nataka kumpa biashara kubwa, utukufu mkubwa. Nani anafanya namna hiyo? Amina? Okay, no. Okay, good. Sasa tuendelee. Kwa nataka tuone kidogo tu kwa kina kwamba habari njema kuhusu Yesu Kristo zinahusu nini ama inahusu nini. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Yohana Mbatizaji anasema hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Aha. Kwa hiyo habari ya kwanza ni nini? Yesu, si ndio? Kama mwana kondoo, kama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu. Anafanya nini? Ameichukua, si ndio? Ameichukua dhambi ya nini? Dhambi ya ulimwengu. Tunaenda vizuri. Sawa? Alafu anaendelea mstari wa 30. Anasema huyu, yani Yesu, ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Si ndio? Watoto siku hizi wanaita nini? Mose, mnaita nini? Boshe, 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 mnataja boshe. Boshe ne?
Inaitwaje Kiswahili cha mjini? Anasema Boshen, Boshen, Goshen, Boshen, Boshen, ile Kiswahili cha mjini kile. Kama geresha yani, inaitwa nini? Boshen, Boshen. Kwa hiyo Yohana anasema ubatizo yangu ilikuwa ni Boshen tu, yani kwamba actually hata huyo jamaa mwenyewe mimi simjui anavyofanana. Kwa hiyo inabidi nibatize, atakapokuja ndo nitamuona yani. Kwa hiyo wote niliowabatiza yani tunaendelea 32. Yani nikawa nilikuwa nasukuma muda uende tu, namsubiria mwenyewe yani. Kwa hiyo si ndio? Sasa ndo maana alikuja anabatiza ili aweze kudhihirishwa, si ndio? Lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Si ndio? Anasema wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake. Tafsiri mbovu. Ilitakiwa yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kubakia juu yake. Kwa Kiingereza anasema and remain. Ina maana. Sawa? Huyo ndiye atakaye, huyo ndiye abatizae kwa Roho Mtakatifu. Nami nimemwona tena nimemshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo B anasema kwamba Yesu Kristo, si ndio, ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na ndiye atakayebatiza, si ndio, watu kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Ukichanganya na Mathayo 3:11 na moto, si ndio? Kwa kuwa nini? Kwa kuwa Roho Mtakatifu, si ndio, anakaa juu yake. Anakaa wapi? Juu yake. Sawa? Sasa kwa nini ni muhimu ya Roho Mtakatifu kukaa juu yake? Kwa sababu zamani kwa manabii Roho alikuwa anashuka, anafanya kazi aliyoagizwa, alafu anaondoka. Tuko sawa? Kwa hiyo haya ndo mambo mawili. Sasa zingatia, kitu cha kwanza anasema huyu Yesu anaondoa dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Alafu B anasema nimeambiwa huyo ambaye Roho Mtakatifu atakuja juu yake na kubakia, huyo ndiye Kristo, huyo ndiye atakayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu, naye ndiye mwana wa Mungu. Sawa? Kilichofanya Yohana atoe tangazo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni nini? Roho Mtakatifu juu yake, si ndio? Sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine tungeweza kusema hivi, ujio wa Yesu Kristo unasababisha mambo mawili. Moja, inasababisha dhambi za watu kuondolewa, na mbili, inasababisha watu wapokee Roho Mtakatifu na hivyo kumwita Mungu Baba. Hiyo ndio habari njema. Inakuja kuja? Ama inakuja kuja? Naam? Yaani ni muhimu kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo habari njema zinazohusu Yesu Kristo ni kwamba mmoja, amekuja akachukua dhambi ya ulimwengu. Mbili, akasababisha Roho Mtakatifu kuja kwa watu na hivyo kusababisha watu kuwa nani? Wana wa Mungu. Maanake yeye ndiye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sawa? Sasa tuchambue kidogo. Tuanze na hii A. Anaposema mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, maana yake nini?
Na anaichukuaje? Sasa twende kwenye Warumi 5. Sio nataka twende kwa mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5 tumefika. Sasa unacheka nini? Kwani siruhusiwi kufurahi? Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na nani? Na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja, ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema, si ubao utatosha huu. Ndio hivyo hivyo. Anasema Adamu alileta nini? Dhambi ulimwenguni, si ndio? Na hivyo kusababisha watu wote kuwa nini? Na hivyo kusababisha watu wote ama binadamu wote kuwa waasi mbele za Mungu. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 anasema atendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi nini? Uasi. Kwa hiyo kama Adamu alileta dhambi ulimwenguni na dhambi hiyo ikawafikia watu wote, hata na wale ambao hawajafanya kosa kama la Adamu, ikawafanya wawe wenye dhambi, maana yake ni kwamba ilisababisha watu wawe nini? Waasi. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Ngoja niwaambie wapendwa, unaweza kusema inahusiana nini na maisha yangu ya kila siku? Wengi mnashindwa kupokea vipawa vyema, vitu vizuri kutoka kwa Mungu kwa sababu bado ndani mna condemnation. Ukitaka kwenda kwa Mungu unaona hautoshi. Okay. Sasa uzuri tu hapa ni watu wa neema hapa. Si ndio? Baadaye nitafanya maombi imani zetu ziende kwenye dari. Wangapi wangependa hiyo? Niombe maombi yaende nani, imani iende kwenye dari, yani hiyo ina nguvu. Wangapi wangependa hiyo maombi? Si sababu mnanyosha mikono wote ni kwa sababu ndani mna condemnation, mnaona kwamba imani yenu haitoshi. Si? Amina, hamtaki tena. Si kila kitu unaona hautoshi. Unaona kama ningeongezewa imani kidogo majibu angekuja. Kama ningepata upako kidogo zaidi, si siku zote unajiona haitoshi, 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 haitoshi. Na ni kwa sababu ya nini? Hali ya uasi ulioko ndani mwako. Na huoni kama Mungu ni mwema mnaweza akakupa. Na? Jamani. Ngoja nizungumze kidogo kwa dakika chache. Listen. Okay, tunasemaga Mungu ni baba yetu, si ndio? Wangapi wanaokaa kabisa wanasema toka nitoke, Mungu ni baba yangu? Okay, kuna wengine Mungu sio baba yao, haina shida. Kama Mungu sio baba yako, maana yake baba yako ni ibilisi. So simple. Si ndio? Yeah, ukisoma Yohana 8, either wewe ni mwana wa Mungu au mwana wa ibilisi. Kwa hiyo kama Mungu sio baba yako, baba yako nani? Good. Sasa swali nikuulize. Hivi kama Mungu ni baba yako, ni mzazi wako sio mzazi wako? Okay, wangapi hapa wana watoto? Okay, karibu wote, si ndio? Hivi ukiona mtoto wako ana tatizo, let's say ana homa, Ni mpaka akwambie kwamba Mama, baba nipeleke hospitali, ama wewe mwenyewe mara moja unampeleka hospitali? Ukuta mtoto wako amevaa nguo zimetoboka, makalio yako nje, unasubiri mpaka akupigie magoti akuombe hela ya nguo, ama ni wewe mwenyewe unawajibika kumnunulia? Ukimsikia mtoto wako analia njaa, labda ana njaa, umekuta in fact hata hahitaji kulia, umempa chai asubuhi na mikate na mayai, alafu unajua imefika mpaka saa 7, saa 8 hivi, imefika saa 8, saa 9 mtoto hajala chakula bado. Msichana wa kazi unamwambiaje? Unaongea kwa ukitabasamu? Unaongeaje? Kwa nini? Kwa sababu mtoto anastahili kufanya nini? Sasa niambie, Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kujali watoto wenu hivyo, je, si zaidi baba yenu wa mbinguni? Sisi tuna idea moja ya kipuuzi sana kwamba nikiwa na matatizo ni mpaka nikamlilie nitoe na kamasi ndo anisikie. Ni baba yako hero. Lakini unashindwa kuwa na ujasiri mbele yake kwa sababu bado una hali ya nini? Ya kujiona wewe ni muasi ndani mwako. Mkiweka amina hapo, ukiongezea na haleluya italipa. Nafundisha vizuri eti utakiwa utabasamu. Na kusaidia mzigo sio mpaka uvuje jasho kaenda kwenye maombi yale. Wengine wanapaka na staili ya kuingilia kwenye maombi yale. Maana unaanza kuomba umesimama. Alafu baadaye maombi yakichanganya inabidi uweke mguu namna kiuno unakamata namna hii. Alafu unapiga iye uwa iye uwa iye uwa iye. Ama mjui tuna video zenu. Kwa hiyo anasema Adamu alileta dhambi ulimwenguni na hivyo kusababisha watu wote kuwa nini? Waasi. Kwa kuwa dhambi nini? Waasi mbele za nani? Za Mungu. Si ndio? Na uasi huu ukaleta nini? Ukaleta mauti. Ukaleta mauti. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo kama mwanadamu alileta dhambi, ama hakika ili dhambi iondoke ulimwenguni inabidi iondolewe na mwanadamu. Tunakubaliana tukubaliana? Maana yake huwezi kumwambia Mungu aondoe, sio yeye alileta. Na? Aliyeleta ndo anatakiwa afanye nini? Aiondoe. Kwa hiyo alileta dhambi, alileta uasi ulimwenguni nani? Maana dhambi ni uasi, mwanadamu. Kwa hiyo anaweza kuondoa uasi nani? Si ndio? Ndio hapo Yohana 1:29 inapokuja. Siku ya pili yake Yohana Mbatizaji amuona Yesu anakuja, anasemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu afanye nini? Aichukuae nini? Dhambi ya nini? Dhambi ya ulimwengu. Anasema dhambi za, dhambi ni moja tu. Kwa hiyo anasema dhambi ililetwa na Adamu na dhambi ni uasi. Kwa dhambi hiyo ikasababisha binadamu wote wa nani? Waasi mbele za Mungu. Kwa hiyo muda wowote unapotokeza mbele ya Mungu ulikuwa ni muasi. Ndio maana ilikuwa Mungu hawezi kudili na mtu yeyote mpaka damu imwagike. Lakini damu zilizokuwa zinamwagika zilikuwa hazitoshi. Kwa hiyo anakuja Yesu baadaye katika Yohana 1:29, Yohana anatuambia mwana kondoo wa Mungu, akiashiria ni habari ya damu kumwagika, aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Si ndio? Aliichukuaje? Tena tuangalie Wafilipi. Mpo ama mpo? Wafilipi 2 tunaanza mstari wa 5. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Si ndio? Kwa maneno mengine anasema pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, alivua uungu wake wote, akaishi kama binadamu. Tuko sawa? Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya nini? Ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Kwa anasema Yesu Kristo, si ndio? Ndiye aliyeondoa dhambi ya nini? Dhambi ya ulimwengu, si ndio? Kwa kufanyaje? Kwa kuwa mtii, si ndio? Hata mauti ya nini? Hata mauti ya nini? Ya msalaba, si ndio? Sawa? Sawa. Kwa hiyo ikafanya nini alipokuwa mtii hata mauti ya msalaba? Tuende Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 15. Anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, yani Yesu, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye, yaani Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa Mungu ukae. 20. Na kwa yeye Yesu Kristo kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Si ndio? Kwa hiyo anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu, ama waasi, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake. Mbele zake nani? Mungu, watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kwa hiyo anasema Yesu amekuwa mtii hata mauti ya msalaba, akaondoa dhambi. Hivyo wamwaminio, actually ni watu wote, lakini wamwaminio wana amani, si ndio? Amani na nani? Na Mungu, si ndio? Tena nini? Ni watakatifu. Watakatifu wasio na nini? Wasio na hatia wala mawaa. Mawaa, si ndio? Mbele za nani? Mbele za Mungu, ama mbele zake, mbele zake Mungu. Tuko sawa ama hatuko sawa? Kwa hiyo Adamu akaleta dhambi ulimwenguni, na hivyo ikasababisha watu wote kuwa waasi mbele za nani? Za Mungu. Na uasi huo ukaleta nini? Mauti. Yesu Kristo, si ndio, ndiye aliyeondoa dhambi ya ulimwengu kwa kufanya nini? Kwa kuwa mtii hata mauti ya nini? Ya msalaba. Hivyo wamwaminio, ama akaleta nini? Akaleta amani na Mungu, si ndio? Na akatupeleka mbele za Mungu tukiwa watakatifu, si ndio? Ehe. Wasio na hatia wala mawaa. Kwa maana nyingine tuna nini? Tuna uzima. Tuna uzima. Sawa? Sasa kwa lugha nyingine, sisi tumekubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa nani? Wa Yesu Kristo. Turudi kwenye Warumi 5:18 na 19. Na hiyo kufanya summary ya juzi mpaka jana. Warumi 5:18. Hawa nianzage 17, huwa na enjoy. 17. Warumi 5:17. Anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja ambaye ni nani? Adamu, mauti ilifanya nini?
Ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Zingatia wapendwa, hajasema mauti inatawala, anasema ilitawala. Yuhu. Hasemi umaskini unatawala, anasema maskini ulifanya nini? Ulitawala. Hasemi laana inatawala, anasema laana ilifanya nini? Ilitawala. Hasemi magonjwa yanatawala, anasema magonjwa yalifanya nini? Yali wakati uliopita. Sawa? Kwa sababu pekee sasa hivi mauti inakupelekesha, magonjwa yanakupelekesha, umaskini unakupelekesha na kadhalika, ni kwa sababu ya nini? Waefeso 4:14 anasema ni kwa sababu ya ujinga ulioko ndani mwako. Na dawa ya ujinga ni nini? Ni kuufuta. Unaufutaje? Kwa elimu. Si ndio? Haufuti ujinga kwa kuogea fruto. Wala kunywa chumvi. Wala kujipaka mafuta. Inaondoa kufanya nini? Kwa kuondoa ujinga. Waefeso 4:18. Anasema mauti ilitawala. Si ndio? Kwa sababu ya yule mmoja ambaye ni nani? Daudi. Alafu sorry, Adamu. Anasema zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ulikuwa unakufa kwa sababu ya Adamu, unaishi kwa sababu ya Yesu. Ni ngumu kiasi gani? Hivi mnanielewa? Unakufa kwa sababu ya nani? Unaishi kwa sababu ya nani? Unakuwa maskini kwa sababu ya nani? Unakuwa tajiri kwa sababu ya nani? Unakuwa mgonjwa kwa sababu ya nani? Unapona kwa sababu ya nani? Unachapika kwa sababu ya nani? Unavuta raha kwa sababu ya nani? Ni ngumu sana. Okay. Kwa nini mtu akienda kwenye interview ya kazi atafeli? Kitakachosababisha mtu afeli kwenye interview ya kazi ni nini? Kwa sababu ya Adamu. Yes, ni kwa sababu ya Adamu. Kitakachomsababisha afaulu interview ni kwa sababu ya nani? Yesu Kristo. Sasa, huh? Oh yeah. Ni ngumu sana. Si ukishakuwa na Yesu unaye roho wake kama tutakavyoona, na anasema roho atakufundisha mangapi? Yote. Atakukumbusha mangapi? Hujawahi kuona watu wanaenda kwenye interview na freeze? Jamani. Okay, ngoja niwape ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa msiige ushuhuda wangu Usije ukachanike. Sikiliza. Mimi nilianza kumtumikia Yesu, sikumbuki niliokoka lini, lakini nilianza kumtumikia Yesu 90 na ngapi? 92 nikiwa Ilboru. Jaza Roho Mtakatifu, kila kitu ilikuwa ni ajali. Nilienda, sikwenda kutafuta kuokoka, sikwenda kumtafuta Yesu, sikwenda kutafuta nini, nikabandikwa mkono, nikapiga flat, nilivyoamka nimejaa Roho Mtakatifu juu kwa juu. Ninapomtii Kristo, ninakubaliwa na Mungu kwa sababu ya utii wake. Ufungue, ndio anasema tumepewa neema na utume kwenda kuwahubiri mataifa habari njema ili wajitiishe kwa imani chini ya jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo wanapomtii Yesu Kristo automatically wanakubaliwa mbele za Mungu. Na kwa maana hiyo hakuna chochote ambacho utakitaka kutoka kwa Mungu usikipate. Hakuna. Inaeleweka? Ama haieleweki? Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwafanya watu wamtii nani? Yesu Kristo. Sawa? Sasa kuna vitu tuvizungumza huko mbele. Ni kwa habari ya EA, ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa sababu ya kazi yake ya msalaba, chochote alichokileta Adamu, kama wewe umemtii Yesu Kristo, hakitakiwi kukupata. Na ukiona kimekuja kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba hakina uhalali. Si hiyo ni habari njema? And trust me, nenda kamwambie mtu uone. Kuna wengine hawajawahi kusikia. Ha? Ha? Wengine hawajui. Watu wengi wamekufa tu. Mwingine anakufa hospitali, anambia ni ndugu, anasema najua nimepata ugonjwa kwa sababu sikutoaga fungu la 10. Mpaka anakufa. Na ameenda kwa mchungaji, anaomba mchungaji, anaambia wewe kwa muda wa miaka 5 hatukukuona na mafungu yako ya 10 hayakuja hapa mpaka utoe yote.
Huh? Serious? Huh? Kuna mchungaji mmoja pale Mbeya pale, dhehebu mmoja la askofu mmoja moto moto kabisa, mzee wa Torati. Alining'iniza watu. Ukiumwa anakuambia unaumwa kwa sababu utoe fungu la 10. Yaani ukienda sana naumwa anakuambia unatoa fungu la 10. Mpendwa mmoja ambaye tunaye sasa hivi, gari yao nadhani ilipata ajali. Akasema ni kwa sababu hamkutoa fungu la 10. Ndio maana gari imepata ajali. Alafu mbaya zaidi mtoto wao akapata matatizo ya afya, akasema ni kwa sababu mjatoa fungu la 10. Sasa uzuri wale wakaja wakanisikia nafundisha kwenye redio, tukakutana na nini na nini na nini na nini na nini, wakafunguka wakaamua kuhama. Nasema hata kama mkiama mkulipa fungu la 10. Haikupita ndani miezi mitatu, mchungaji huyo huyo naye akaanza kuumwa. Kwa fungu la 10. Na ameumwa mpaka amekufa. Ameumwa mpaka amekufa. Si usihukumu, usije ukafanya nini? Kwa hiyo kuna watu wanaingiziwa, wanachomekewa vitu. Kwa hiyo kwa sababu wanachomekewa vitu wanaanza kufikiri vibaya. Ukifikiri vibaya unafanya nini? Unaamini vibaya. Ukiamini vibaya nini? Unatenda vibaya. Na ukitenda vibaya unapata matokeo nini? Mabaya. Lazima turudishe. Unasema hao ukiwaambia watu wanakubaliwa mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Kristo watakuwa wenye dhambi sana. Good. Tunawaambia hivyo ili hao watu wajue kwenye mioyo yao kuna nini. Inawezekana kuwa wanamtii Mungu ya unafiki, ndani wamejaa dhambi. Wacha tuwaeleze ukweli ili hivyo vilivyoko ndani vifumuke. Alafu wenyewe wataamua wanavirekebisha ama wanaendelea navyo. Watapima wenyewe kama kweli wanaye Yesu ama hawana Yesu. Inaeleweka? Ama ieleweke? Inakuja kuja? Anasema wewe utafanya ndio. Sikiliza, sihitaji kumfundisha mtu akafanya dhambi, anaenda mwenyewe. Kwani wewe alikufundisha? Okay, tuendelee. Nani? Tuko sawa? Kwa hiyo nasikia habari njema. Nikisikia habari njema nampokea Yesu kama Bwana nani? Anakuja anaishi wapi? Kunyumba, si ndio? Sasa tena tupige hatua. Kwa sababu ya muda moja niingize kitu kifupi hapa. Twende ubao toshe. Lakini tutafika. Twende kwenye Agano la Kale kidogo. Hivi mpo? Mnanielewa? Ezekieli. Kumbuka nimewaambia Bwana Yesu anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai nini? Haufai kitu. Ukizungumzia kwa wengine, ukizungumzia mwili unamzungumzia nani? Adamu. Ukizungumzia roho unamzungumzia nani? Kristo, si ndio? Anasema tukiishi, sio tukiisha. Tukiishi. Tukiishi kwa nini? Kwa roho, basi na tuenende katika nini? Roho. Alafu anasema sio kwa uwezo, si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, si ndio? Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa niweke kitu hapa chap. Mnakumbuka baada ya Adamu kuasi, si ndio? Akafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden, si ndio? Lakini haina maana kutolewa kwenye bustani ya Eden kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Alikuwa nao bado. Ndio maana hata wakati Kaini anamuua Abeli, Mungu anaongea na Kaini. Anaambia umefanya nini? Alafu Kaini anafukuzwa toka mbele ya uso wa nani? Wa Bwana. Anasema wakiniona wataniua. Lakini shida inaendelea, maana yake sasa una mashindano kati ya mwili wa mwanadamu na roho ya Mungu iliyoko ndani yake. Si ndio? Roho inataka hivi, mwili. Okay, sehemu moja unaweza akasema roho hii nini? Mwili. Mara ngapi ushaapia kwamba utaamka saa 9 alfajiri kuomba, alafu alamu ikalia ukafanya hata kufungua macho yani. Ukaishika ukaiminyia juu kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umesema ninafunga, napiga tatu kavu.
Ukafunga asubuhi saa 1, ilipofika saa 5 ukasikia chwa, alafu pua ikafanya, ukasema nitaanza kesho. Ha? Ni mimi mwenyewe tu. Kama nyinyi wenyewe waaminifu basi haleluya. Kwa hiyo inaona mwili unashindana na roho siku zote. Lakini Bwana Yesu ameshakwambia kwamba mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili ndio uliomsababisha Adamu akaasi. Kwa sababu ukisoma waraka kwanza wa Yohana ile 2:16 anasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, vinatokana na nini? Na dunia. Na Adamu na Hawa alipojaribiwa na nyoka, Biblia inasema alipoona matunda anafaa kwa nini? Yanapendeza kwa macho. Tena anatamanika kuliwa kuwa nini? Chakula, tamaa ya mwili. Tena ataleta nini? Maarifa, akafanya nini? Akatoa akala. Kwa mwili ndio una tabia ya kumsukuma mtu aende kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Ukienda kwenye Warumi 8 ukaanza ule mstari wa 5 mpaka wa 7, anasema nia ya mwili, anasema kwa sababu nini? Wale wanaoenda kwa kufuata mambo ya mwili ufikiri mambo ya nini? Ya mwili. Na wanaoishi kwa kufuata roho ufikiri mambo ya nini? Ya roho. Nia ya mwili nini? Mauti. Nia ya roho nini? Uzima pamoja na amani. Alafu anasema mwili siku zote ni adui na Mungu. Na mtu anayeenda katika mwili hawezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Kwa maneno mengine, ukiwa unautumainia mwili, maana yake ni bado uko katika hali ya uasi kwenye kufikiri kwako. Inakuja kuja. Ndio maana Yesu anakuja anasema achana na mwili. Mwili haufai kitu. Roho ndio itiayo uzima. Kwa hiyo ndio maana nakwambia challenge yoyote ulionayo ni kwa sababu bado unatenda kazi ukitokea mwilini, sio ukitokea rohoni. Na matumaini yangu ni kwamba mpaka tukifika Jumapili tuweze wote kuenenda katika roho. Haijalishi wewe ni mfanyabiashara, ni mama wa nyumbani, baba wa nyumbani ama mjomba wa jirani. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Si vitu vya Mungu viko hivi. Neno moja ama ufunuo mmoja unatosha kushughulikia matatizo yako yote. Iko sawa? Okay. Sasa ukiwa na hiyo kichwani na ukiwa na idea kwamba nani unawazo kichwani kwamba kwenye Mwanzo 6:3 Mungu anasema roho yangu haitaendelea kushindana na mwili wa mwanadamu. Nitaiondoa roho yangu. Haiwezi kuendelea kushindana milele, kukaa milele ndani ya mwanadamu, nitaiondoa. Kwa hiyo akaiondoa. Kwa hiyo ndio mwanzo wa matatizo ulipoanza. Si ndio? Hawa? Eh? Good. Kwa hiyo nikakwambia tangu wakati huo dunia ni yatima, watu nao ni yatima. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunafanya mambo sio kwa roho wa Mungu, watu wakawa wanategemea uwezo wao pamoja na nini? Na nguvu zao. Na ndio maana leo hii hata ukisikiliza watu wote wa duniani, watu wanajisifia kwenye either kazi yake ama vitu alivyonavyo. Amna, mimi nakumbuka wakati nikiwa duniani nama kitu kwa kinanikera. Nilikuwa na rafiki zangu wengine hawana kazi. Kwa hiyo tukikutana jioni tunaenda bar. Alafu kwa watu wakija pale, watu walioajiriwa kwenye makazi yao, mimi nilikuwa naita wazee wa maufunguo. Yaani sifa yao niyo, huyu ni Bwana Huruma Gadi, ni program officer kule nani ubalozi wa Denmark. Alafu rafiki zangu hawatambulishwi. Na hawa ni jamaa zake, alafu anaruka. Na anawajua kwa majina kwa sababu tu jamaa hawana kazi. Si, yaani tunajivunia kwamba una nini huko wapi? Kwa nguvu, kwa uweza. Na shida hiyo leo hiyo roho imeingia kanisani. Inaitwa roho ya duniani. Tunajipima uthamani wetu mbele za Mungu kwa kuangalia tuna kitu gani na sisi ni nani katika jamii. Hapa? Inakuja kuja? Ama ikuja? Na ni kitu kinasumbua watu wengi sana. Mimi nakumbuka wakati nimeajiriwa. Wakamwambia lazima uvae suti. Nikamwambia hawajaajiri suti, wameajiri kichwa. Sikuwahi kuvaa suti mimi hata siku moja. Nilikuwa na tai yangu naining'iniza nyuma mlango. Nikitokea na mkutano na mabalozi ndo nainyonga. Sijuagi suti ni nini. Amina. Si hawajaajiri suti, wameajiri akili. Kwa Kama ukategemea leo mheshimiwa rais akiniita kwamba nitavaa suti, utaona kitisheti na kijinsi hicho kinatumbukia ndani ya ikulu. Ndivyo nilivyo. Sisemi suti ni mbaya, kila mtu na staili yake. Kuna mwingine asipopiga suti mambo hayaendi, asikii mzuri yani. Si ndio? Na si wengine ni katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Okay. Tuendelee. Ezekiel 36 mstari wa 26. Sawa? Sasa huu ni unabii ambao Mungu anatoa kwa ajili ya kushughulikia tatizo lililosababishwa na Adamu. Si ndio? Ambalo madhara yake yakatokea katika Mwanzo 6:3 kwa yeye kuondoa roho wake. Sawa? Anasema hivi, nami nitawapa ninyi moyo. Ngoja nianzie 25. Ezekiel 36:25. Anasema nami nitawanyunyizia maji safi, si ndio? Nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nani anasema hivyo? Umesikia lugha yake anaposema? Nami nita, nami nita, nami nita, nami nita. Kwa hiyo ina maana nani anayefanya? Mungu. Mwanadamu hapa hana mchango hata mmoja. Kwa hapa alikuwa anatoa unabii sasa linakuja agano ambalo nitaingia na nyumba ya Israeli. Anasema nitawasafisha na uchafu wenu wote, nami nitawasafisha na vinyago vyenu, si ndio? Alafu anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Si ndio? Sawa? Na nakumbuka jana tuliona Yesu anawakemea, Bwana Yesu anawakemea mitume kwa sababu ana mioyo nini? Migumu. Moyo wa kutokuamini. Kwa hiyo anaweza kufiksi moyo wako ni nani? Mungu peke yake. Sawa? Sasa hii inaitwaje kwenye Agano Jipya? Kwenye Agano Jipya huu mstari wa 36 huu, wa 26 ndio tunaopata kwenye Tito 3:5. Tito 3:5 anasemaje? Yaani ukasema Ezekieli 36 25 mpaka 26 ni sawa sawa na, si ndio? Ngoja niandike hapa kama hesabu vile. Ezekieli 36 26 25 mpaka 26 ni sawa sawa na Tito 3:5. Inasemaje?
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kwa anasema hicho kitendo cha kuosha, kuondoa vinyago vyote ndani Yesu, si ndio? Na kufanya nini? Anasema nitawanyunyizia maji safi, si ndio? Nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Hicho kitendo ndicho ambacho katika Yohana 3:5 Bwana Yesu anasema mtu asipozaliwa kwa nini? Kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho Mtakatifu hawezi kufanya nini? Kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo maana yake kwenye Tito 3:5 anasema sio kwa sababu ya matendo yetu ya haki, sio kwa sababu ya kitu tulichofanya, bali ni Mungu ndiye aliyekuja akatuosha, alafu akatutakasa, alafu tukafanywa, tukazaliwa mara ya pili kwa kufanywa upya katika roho zetu. Kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza inaitwa regeneration, ndio kuzaliwa mara ya pili. Kwa wengine ni Roho Mtakatifu amekuja alafu akatia uhai kwenye roho yako. Anasema umepewa roho mpya. Sikia mstari wa 26 Ezekieli. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hiyo siku mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili, tulioshwa, tukatakaswa, tukapewa moyo mpya, alafu tukapewa roho mpya. Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama yote yamekuwa nini? Sawa. Sasa shida inakuja baada ya hapo, anasema na mstari wa 27, Ezekieli 36:27. Alafu anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu, si ndio? Na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo anasema akisha kusafisha na uchafu wako wote, akaondoa dunia ndani yako, anakupa moyo mpya. Akishakupa moyo mpya, anakupa roho mpya. Akishakupa roho mpya, sasa anakuja anaingiza roho yake ndani yako. Alafu huyu roho wake ndio anaanza kukuendesha wewe, anakudhibiti, anakucontrol. Ndio anaanza kuendesha maisha yako kama vile ambavyo Mungu amekusudia maisha yako yawe. Anakuja kuja ama yakuja kuja? Wewe huwezi kujiongoza mwenyewe.